Kwanza kabisa nitoe shukran kabisa za dhati kwa Azam. Leo hiyo imenifanya mimi najiona producer mkubwa na ninapata confidence kadri siku zinavyoenda. Asanteni sana Azam Media, asanteni sana sinema zetu, asanteni sana timu ya Azam wote wamenipa ushirikiano na nimekomaa kupitia mikono yao, kusema kweli. Nisichukue muda sana maana Cheni naona alipewa ruksa hapa akawa MC. Nadhani kazi kama mnavyoiona, nashukuru nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. I believe kazi yangu ni nzuri sana kwa sababu sifa mpaka nazipata, sio ofisini tu bali nje. Mashabiki ndio wanatoa sifa. Asanteni sana mashabiki zangu, asanteni wasanii, asanteni timu ambao wamenisapoti. Kwa upande mmoja, jamani, Jeraha ina timu kubwa sana na kampuni karibia tatu ndani yake. Niseme tu Mtitu, viewers wangu ni wengi sana, lakini kwa sababu ni mkongwe, naamini watazidi zaidi hapo. Karibu sana, kazi ni nzuri, I wish you all the best. Cheni, hongereni sana, nawapenda sana. Nimeona casting, nitawatafuta inshallah kitu kijacho.
Kwa ujumla sinema zetu, asanteni sana kwa kuendelea kutupa platform ya kushowcase talent zetu. Tunashukuru sana. Bila kuongea maneno mengi sana, kiukweli Lolita tulianza muda sana. Tumeanza kushoot Lolita mwaka jana mwezi wa pili. Tumechukua muda wetu, tumechukua nguvu kidogo, uhalisia mwingi. Kiukweli director of photography ametisha sana. Ukiangalia Lolita hautochoka kuitazama, the pictures are perfect. Kwa hiyo jamani, kama kuna yoyote ambaye ananitazama sasa hivi na hana kingamuzi cha Azam, please save up, nenda kanunue kingamuzi cha Azam kwa sababu Lolita ikianza kuruka hautaki kukosa. Asanteni sana.
Asante sana Lolita, mwenye Lolita yako, ukweli utajulikana na mbivu na mbichi zitaenda kujulikana kuanzia tarehe 14 mwezi wa 8 2023 kupitia channel namba 103 sinema zetu, hakika ni za kwetu. Mimi niwashukuru sana timu Lolita, nichukue fursa hii kuwarudisha katika timu Lolita, lakini kwa tambo hizi ambazo Mtitu ameweza kutamba.